Mjini juzi hapa tarehe 31 mwezi wa 8 majira ya saa 3:15 usiku katika eneo linaloitwa Mwatulole, kata ya Buhalahala, tarafa ya mkoa huu wa Geita, uliokuta mwili wa mtoto mchanga ambao unakadiriwa kwa miezi 6 mpaka miezi 8 ukiwa umefungwa kwenye mfuko wa lambo karatasi sulfate, na huo mwili ukiwa tayari huo mtoto ameshakufa tayari, mtoto wa jinsia ya kiume. Mwili ulichukuliwa kupelekwa hospitali ya mkoa wa Geita na uchunguzi unaendelea kujua hasa ni nani aliyemtupa huyu mtoto. Matukio haya kwa kiasi kikubwa yanatokana na mmomonyoko mkubwa wa maadili katika jamii. Tunafahamu sisi wote ni wacha Mungu kwamba vitendo kama hivyo ni dhambi kwa mbele ya Mwenyezi Mungu, iwe Muislamu iwe Mkristo. Tunatoa wito na kwa wananchi mbalimbali wenye taarifa sahihi, hasa tukio hili la Mwatulole. Ni rahisi kumfahamu kwa sababu mtoto kama huyu alijifungua, alimlea, baadaye akafariki akamtupa. Ni rahisi kugundua ni nani katika jamii yetu ambaye ameweza kumtupa mtoto. Sio rahisi mtu atoke Kigoma au Mwanza kumtupa mtoto maeneo ya Mwatulole. Lazima itakuwa ni maeneo yale yale yanayozunguka. Kwa hiyo tunaomba ushirikiano ili tuweze kumbaini nani aliyehusika matukio kama haya. Kubwa zaidi kwa tukio kama la tatu, huyu binti alikuwa mwanafunzi wa kidato cha tatu. Alikiuka maadili na kufanya vitendo kama hivyo kupata ule ujauzito. Lakini kubwa zaidi ni kwamba huyu ni binadamu, ni kiumbe. Afadhali uombe kwenye taasisi zinazohusika msaada makanisani au msikitini namna kumlea mtoto huyu, mtoto wa watu kumtupa kwa Mwenyezi Mungu. Kama mtoto huyu wa shule ya sekondari Kachwamba ameachishwa masomo kwa sababu kupewa ujauzito na mwanaume, tayari ni kosa. Angelipa ushirikiano vyombo vya dola, huyu mwanaume tungemshtaki kwa kosa hilo, kwa sababu mtoto kama huyu ana miaka 17, kwa sheria zetu chini ya miaka 17, hata kama ameridhia kufanya vitendo kama hivyo, bado tunasema ni afanye nini? Amebakwa. Kwa hiyo tungemshtaki kwa kosa la kubaka. Sasa matokeo yake sasa anajifungua kimya kimya mpaka inatokea hapa mpaka ampelekeza mtoto. Sio vizuri. Sheria ziko wazi kabisa, lakini kumbana tu hivyo kama kwani anatelekeza, lazima yule muhusika mwenyewe atatuambia sisi jeshi la polisi. Bila kutuambia sasa sisi tunaweza tusijue. Hata tukio la Mwatulole hili pengine inawezekana labda ndio ugumu wa maisha wote, lakini angetupa ushirikiano kutuambia nini kilichojiri, kama kuna mtu alimpa ujauzito, hampi matunzo, hafanyi chochote, angetuambia sisi tungejua namna ya kufanya. Lakini sio kitendo kufanya kitendo kama hicho cha kuua mtoto, kumtupa jalalani, ni ukatili ambao kwa kweli mbele ya Mwenyezi Mungu tunajua tutakuwa na la kujibu.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTE namba REG/ANE/029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji wa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design pamoja na video production maalum kwa vijana wanaomaliza kidato cha 4 na cha 6 mwaka huu. Karibu ujifunze kwa njia ya vitendo kwa kutumia vifaa vya kisasa. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0754864361 au 0715075840. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.